Sikukuu mpya ya serikali kuu ya Marekani, Juneteenth, imekuwa ikisherehekewa na Wamarekani wenye asili ya Kiafrika kwa zaidi ya miaka 150. Siku hii ni kumbukumbu ya kumalizika kwa utumwa nchini Marekani. Mara ya kwanza ilisherehekewa Juni 19 mwaka 1866. Mwaka mmoja kabla ya tarehe hiyo, Waafrika wa Marekani waliokuwa katika utumwa huko Galveston, Texas, walifahamu kuhusu uhuru wao na kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe Marekani vilikuwa vimemalizika miezi miwili kabla. Taarifa hiyo ilitangazwa zaidi ya miaka miwili na nusu baada ya Rais Abraham Lincoln kutoa tamko la kuachia huru watumwa. Tangu mwaka 1866 siku hiyo imesherehekewa kila mwaka huko Galveston, huku tafrija zikienea katika vitongoji na miji mbalimbali nchi nzima. Sikukuu hiyo ilipata jina lake kwa kuchanganya Juni na tarehe 19. Tarehe hiyo pia inajulikana kama Jubilee Day. Inasherehekewa kwa familia kukutana pamoja, magwaride na tafrija mbalimbali. Mwaka 1980 Texas lilikuwa jimbo la kwanza kufanya Juneteenth kuwa sikukuu. Tangu wakati huo majimbo mengi ya Marekani yameitambua rasmi siku hiyo kama sikukuu ya jimbo au siku ya sherehe. Maslahi ya kitaifa juu ya siku hiyo yaliendelea kujitokeza kufuatia maandamano ya nchi nzima mwaka 2020 katika kesi maarufu ya kifo cha George Floyd na watu wengine weusi wakiwa wanashikiliwa na polisi. Mwaka 2021 Juneteenth ilifanywa sikukuu ya 11 ya serikali kuu ya Marekani, ikitambuliwa na bunge la Marekani na kusainiwa kuwa sheria na Rais Joe Biden.